Kuvunjika kwa uhusiano wa kiufadhili kati ya timu ya Gor Mahia na kampuni ya maziwa ya TUZO kulijitokeza hii leo wakati kocha wa Gor Mahia alipofichua matatizo ya kifedha inayokabili timu hiyo. Hassan Juma na taarifa kamili.
Baada ya harusi kati ya TUZO na klabu ya Gor Mahia, wengi walifurahia uhusiano huu kwani ulifungua ukurasa mpya wa ufadhili nchini. Walakini ni dhahiri shahiri kwamba fungate imefika kikomo na sasa hali halisia ya mambo imechipuka.
It's very interesting. You are sponsor, you don't want to come to watch the game. Now they're making some mess about jackets or this or that. What jackets is connected with the milk?
Tungependa sasa hivi kuwahimiza washikadau wote wa timu yetu ya Gor Mahia pamoja na wadhamini kwamba kila mmoja aweze kufanya juhudi, afanye ile role yake.
TUZO kwa upande wao wamesitisha ufadhili kwa kiwango fulani baada ya Gor Mahia kuanza kuuza fulana za Gor Mahia pasi na makubaliano nao na bila nembo yao. Na ndiposa hali ibadilike, basi hawana budi kufutilia mbali mauzo hayo ambayo kulingana nao ni haramu na anakiuka maadili ya uhusiano mwema na ile kandarasi waliotiliana nayo kidole. Ndiposa harusi hii iendelee, jamii ya Kogalo haina budi la kutilia pondo masala haya.
Imesalia michuano mitatu, hizo ni alama 9 kabla ligi hii kufika tamati yake. Na klabu ya Gor Mahia wanasema kwamba wamefanya kila wawezalo kutoa ligi hii, na lilosalia sasa ni Mwenyezi Mungu kutoa hukumu yake. Hassan Juma, KTN katika uga huu wa City hapa jijini Nairobi.